Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ah mama wenzio naumia this
Na mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Bwana, leo hii ni kwamba nataka nikuletee update hii hapa ambayo hii hapa bwana ni exclusive na ni mpya kabisa. Ubuyu hapa bwana wa moto kabisa. Hapa nataka tumzungumzie moja kati ya washiriki wale wa moja kati ya mashindano makubwa sana nchini Tanzania ya kusaka vipaji, kuinua vipaji vya vijana hususan wanaoishi Tanzania kwa ujumla, vijana ambao wanajihusisha zaidi na masuala mazima ya sanaa ya kuimba. Hapa nazungumzia si nyingine bali ni BSS Bongo Star Search 2019, ikiwa kama ni msimu wa 10, yani ni season ya 10 tokea ianze. Hii hapa ni season ya 10. Sasa katika season hii ya 10 ni kwamba bwana, kuna vitu vingi sana vimetokea. Kuna mpaka catchphrase zimetokea kama vile na nusu. Hiyo imetoka kwenye Bongo Star Search, bila kumsahau Papa Mafido kama kawaida yake ni kwamba ni moja kati ya watu ambao wanajitokeza sana. Lakini mwaka huu bwana, kuna kitu kingine kipya kimetokea, au ni mtu mwingine mpya ametokea ambaye amekuwa ni kipenzi cha Watanzania. Hapa si mwingine bali namzungumzia kijana anayefahamika kwa jina la Hamisi. Naam, Hamisi bwana ni mmoja kati ya washiriki ambao wameshiriki katika mashindano ya BSS akiwa anatokea Dar es Salaam, ambapo katika mashindano kwa mara ya kwanza kabisa alivyoimba tu ni kwamba alikonga nyoyo za Watanzania wengi sana. Jina lake halisi kabisa anafahamika kwa jina la Hamisi S, anafahamika kwa jina la Hamisi S Hamisi au Hamisi Saidi Hamisi. Hamisi Saidi Hamisi, hilo ndio jina lake kabisa lililopo katika vyeti vya kuzaliwa. Lakini kijana huyu ni kwamba bwana alikuwa anaimba tokea muda mrefu sana, ni kwa muda mrefu sana, na amekuwa akijifunza kupiga gitaa na ana uwezo mzuri tu wa kuchezea gitaa, ambapo amesema kwamba yeye amefundishwa gitaa na babu yake ambaye walikuwa wanaishi pamoja huko mjini Kigamboni, Dar es Salaam. Lakini siku ya kwanza tu alivyoimba, aliimba wimbo wa naomba nipate walau nafasi nipate kusema nawe kidogo, mwenzio naumia. Huo ndo wimbo ambao ni wazilipendwa ambao aliutumia Hamisi kama introduction yake yeye kwa majaji kwa siku ya kwanza, wanaita kwa wazungu wanaita first impression. Baada ya kuimba wimbo ule tu ni kwamba majaji wote walimkubali, walivutiwa naye. Hapa namzungumzia Master J, Lady JD, bila kumsahau Dully Sykes pamoja na Chief Judge mwenyewe Madam Rita au Rita Paulsen. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba bwana Hamisi tokea aanze kuimba tu ni kwamba mpaka leo hii amekuwa na fan base kubwa sana, ambapo kuna baadhi ya vitu vilijitokeza hapo kati. Hapo ndipo ikajulikana kabisa kwamba jinsi gani Hamisi anavyokubalika nchini Tanzania. Baada ya Hamisi kutolewa katika mashindano kutokana na kwamba alikuwa anatakiwa akafanye vitu fulani hivi, majukumu kama vile alitakiwa arudi shule kidogo kwa ajili ya kufanya mambo fulani hivi ya mitihani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ikabidi aage mashindano, lakini kutokana na watu kumpigia kura na kumpigia kifua moja kwa moja Chief Judge Madam Rita, baada tu ya mitihani kuisha kidato cha 4, akaamua kumrudisha Hamisi katika kambini kwa ajili ya kuendelea na mashindano, ambapo mpaka leo hii bado yupo katika mashindano hayo ya BSS na anazidi kufanya vizuri, japokuwa kuna baadhi ya majaji kama vile Master J pamoja na Lady JD bado kidogo hawajavutiwa sana na Hamisi, lakini Hamisi bado amekuwa akikonga nyoyo za Dully Sykes, Madam Rita Chief Judge mwenyewe pamoja na Watanzania wengi kwa ujumla. Kwa hiyo baada tu ya kurudi katika mashindano kutokana na baadhi ya wasanii ya washiriki wengine kujitoa, nafasi ile ilichukuliwa na Hamisi na anawakilisha bado mpaka leo hii akiwa anawakilisha Dar es Salaam kutokea pande za Kigamboni na akiwa na mobu ya watu ikiwa inamsupport nyuma yake. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Hamisi ni kwamba amepata dili kutoka kwenye kampuni moja kutoka ambayo ina makazi yake nchini China, CRJE Investment Company. Ni kwamba iwapo tu akimaliza mashindano hayo na hopefully akimaliza tu mashindano ni kwamba Hamisi ameahidiwa kusaini mkataba wa donge nono. Kwa hiyo basi akimaliza tu mashindano ya Bongo Star Search, kama atakuwa ana ndoto za kuendelea na kukuza kipaji chake katika mziki wa Bongo Flava kwa ujumla, na hicho ndicho ambacho kimejulikana kutoka kwake Ambapo akifanya interview siku zote huwaga anasema kabisa kwamba yeye anatamani sana aendelee na mziki, aendelee kukuza kipaji chake kwa sababu anapenda sana kuimba na vitu vingine kama hivyo, na anaikubali sana Bongo Flava, anataka awe msanii mkubwa wa Bongo Flava, na ndoto hizo zinaweza zikatimia kutokana na kwamba Hamisi ni bonge moja la performer, japokuwa watu wengi sana wanasema kwamba Hamisi mambo katika upande wa kipaji kama vile hayuko vizuri na kipaji chake ni cha wastani wala sio cha kutisha kama baadhi ya washiriki wengine waliopo katika Bongo Star Search, lakini still Hamisi ana uwezo fulani, ana kitu fulani special, ni kwamba ana kitu ambacho kinaitwa anakubalika, tuseme kwamba Hamisi bwana ana nyota. Kwa hiyo ni kwamba hiyo ni kitu ambacho ni cha muhimu pia kwa msanii, lazima uwe na mvuto, uwe na nyota, yani watu wawe wanakukubali, uwe tu na ile watu wale wakikuona wawe tu wanakukubali the way ulivyo na vitu vingine kama hivyo, uwe ni una karakta yako ya tofauti. Kwa hiyo Hamisi ni mtu wa kipekee sana katika ile BSS, ukitazama kuanzia muonekano, mavazi na kila kitu, Hamisi ana style yake tofauti kabisa na watu wengine, na hicho pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya Hamisi avutie mashabiki wengi. Pia vile vile ni mpole ukilinganisha na watu wengine, ni kwamba yeye kidogo hana yale machachari fulani hivi, yale maswag yeye wala hana mpango nayo, na hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinavutia watu, na style yake ya kuimba pia inamaliza kabisa na inakonga nyoyo mashabiki wengi wa Bongo Star Search. Kwa hiyo kitu ambacho kimehappen ni kwamba bwana Hamisi kuna uwezekano anaweza akachukua lile donge nono bwana, kile kitita bwana anaweza akatembea nacho Hamisi, kwa sababu kitu ambacho kinaangaliwa zaidi ni upande wa kura za Watanzania. Kwanza kwenye kura, na unavyoona kabisa kwamba watu wanavyomkubali Hamisi, basi kama watajitolea kumpigia kura, basi Hamisi kuna uwezekano wa Hamisi kuchukua kitita kile cha BSS. Je, wewe una maoni gani? Utampigia kura? Unaona Hamisi ana kipaji au anastahili kushinda mashindano ya BSS? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile ukumbuke tu kwamba akimaliza mashindano Hamisi bwana ana madili fulani hivi ameshaanza kuweka ile foleni, yani kuna makampuni ameshaanza kuweka foleni kwa ajili ya Hamisi mara tu baada ya kumaliza mashindano. Bwana kuna mikataba atakiwa saini ya mpunga. Hapo nazungumzia business sasa ndo zinaanza kuroll kwa Hamisi. Anaweza kweli zile ndoto zake za kutaka kuwa moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa Tanzania zinaweza zikatimia kwa hilo, kwa sababu kuna makampuni ameshaanza kutaka kusupport kazi zake. Bila kusahau ni kwamba anapata full backup au full support kwa moja kati ya wasanii ambao yeye mwenyewe pia anawakubali. Hapa si mwingine, namzungumzia Konde Boy Harmonize. Harmonize pia ni moja kati ya mashabiki ambao wa Hamisi, kwa hiyo ni mtu ambaye anamkubali sana na Hamisi pia anamkubali mno Harmonize. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu walishawahi kusema kwamba kuna uwezekano kwamba Hamisi akawa signed chini ya lebo ya Konde Music Worldwide, lebo ambayo iko chini ya Harmonize mwenyewe. Anawezekana Hamisi pia akawepo katika lebo ile baada tu ya kumaliza mashindano, lakini ndio hivyo bwana, kuna dili nono hilo. Moja kati ya makampuni ambayo makazi yake yako nje ya Afrika wanataka kumsaini Hamisi kwa ajili tu ya kusimamia kazi zake za kimuziki na kumsupport na kuhakikisha kwamba anafika mahali fulani. Bila kusahau ni kwamba huku pia kwenye swala zima la kitita au ule mpunga bado unampromise kabisa Hamisi pia ana uwezekano wa kupita nao kiulaini tu kutokana na kura ambazo anaweza akazipata kutoka kwa mashabiki ambao wanamsupport sana, katika mashindano tokea mwanzoni mpaka leo hii. So Hamisi yupo katika nafasi nzuri sana ya kushinda na pia vile vile bado lakini kuna wasanii wengine pale kati katika BSS wanafanya vizuri na wenyewe pia wana nafasi ya kushinda pia, lakini ndio hivyo kwa upande wa Hamisi mambo kama vile yanaanza kumnyokea. So Hamisi bwana hivi karibuni tu ni kwamba alidondosha moja kati ya bonge moja la show ambapo bwana alikuwa anaimba duo. Nikisema duo namaanisha kwamba walikuwa wanaimba wawili wawili, yani wale washiriki wa Bongo Star Search walikuwa wakiimba wawili wawili, ambapo Hamisi bwana alikabidhiwa mwanadada mmoja hivi aimbe naye nyimbo fulani hivi. Ni kwamba kiukweli Hamisi yeye mwenyewe aliperform ile ngoma na ni kitu ambacho kiliwavutia sana watu wengi mno. Na yeye mwenyewe pia anaomba, alikuwa akiomba watu waendelee kumpigia kura na pia vile vile hatawaangusha na ataendelea kuwadondoshea show kama zile kwa kwenda mbele. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba Hamisi alipodondosha ile show na picha zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii. In short ni kwamba kama vile Hamisi ndiye ana trend kwa sasa hivi, na ni ukizungumzia Bongo Star Search basi moja kwa moja huwezi ukaacha kumzungumzia kijana Hamisi S.
Saidi. So Hamisi bwana ndiye mshiriki wa Bongo Star Search ambaye kiukweli ana pull ile audience nzima ya watu kutazama zaidi na kufuatilia, kwa sababu kila mtu anataka kujua Hamisi amefikia wapi, amefanya nini na nini kinaendelea katika mashindano ambayo Hamisi yupo bado. So ukiwa kama mdau, dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. Bwana, hii ndo East Drama. Mimi nafahamika kwa jina la Pablo_Montana. Unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram au ukaandika East_drama, utakuwa umetupata. Na pia vile vile hakikisha unabonyeza subscribe button nyekundu iliyopo chini ya video hii na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Bwana, for now naweka mic chini. See you on the next video. Your boy is out.